Tukielekea huko jijini Dar es Salaam, tunafahamishwa kwamba wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameamua kubadili jenerali katikati ya vita baada ya kumchagua Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho. Lissu ameshinda nafasi hiyo dhidi ya mshindani wake Freeman Mbowe aliyekiongoza chama hicho kwa takriban miaka 21 katika mkutano wa uchaguzi ulioanza asubuhi ya jana Jumatatu na unaendelea leo Jumatano Januari 22 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Uamuzi huo wa wajumbe unahitimisha safari ya miaka 21 ya mwenyekiti wa Mbowe aliyepokea wadhifa huo kutoka kwa Bob Makani tangu mwaka wa 2023. Lissu anakuwa mwenyekiti wa nne wa Chadema akitanguliwa na Edwin Mtei, Bob Makani na Mbowe. Licha ya matokeo ya jumla kutotangazwa baada ya katibu mkuu wa Chadema John Mnyika kuwaeleza wajumbe wa mkutano mkuu matokeo yatatangazwa baadaye, lakini ukumbini shangwe limeendelea kutawala. Msingi wa shangwe hilo ni kura za nafasi ya uwenyekiti zimemalizika kuhesabiwa na mawakala wa Lissu kwa namna moja au nyingine wamepenyeza matokeo ya awali. Katika ukurasa wake wa kijamii wa X ameandika ujumbe na picha aliyo na Lissu na kuandika: "Nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema leo asubuhi tarehe 22 Januari mwaka 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama. Nawatakia kila laheri katika kukipeleka mbele chama chetu." Kabla ya matokeo, ukimya ulitawala kwa timu inayomuunga mkono Mbowe, huku ile ya Tundu Lissu ikionekana kufurahia. Hizo zilikuwa rasharasha za matukio ya ukumbini kabla ya matokeo rasmi kutangazwa katika uchaguzi wa viongozi wa kitaifa wa Chadema. Ulifika wakati wajumbe wanamuunga mkono Lissu walionekana kukumbatiana, kupeana mikono na kupongezana. Hatua hiyo ilifuatiwa na furaha iliyoashiria ushindi kutoka kwa baadhi ya wajumbe hao, na hawakuwa wametulia ukumbini hapo. Wajumbe hao wa timu ya Lissu walionekana kukaa vikundi vikundi na mmoja mmoja alichomoka kwenda kwenye kikundi kingine huku wakinong'ona na kupeana mikono. Yote hayo yaliendelea katika kipindi ambacho matokeo rasmi ya uchaguzi huo hayajamtangaza Mbowe, Lissu wala Charles Odero kuwa ndiye mshindi. Kwa upande wa wajumbe waliojinasibu kumuunga mkono Mbowe, walikuwa kimya na macho ya wengi yalielekezwa kwenye runinga zilizokuwepo ukumbini hapo zinazoonyesha mawakala wakihesabu kura. Dakika chache baadaye, wafuasi wa Lissu walisimama ukumbi mzima na kushangilia, hatua iliyosababisha katibu mkuu wa Chadema John Mnyika awaamrishe watulie. Sambamba na hilo, alitangaza kukamilika kwa hatua ya kuhesabiwa kura na wanaopaswa kusaini fomu za matokeo wameshafanya hivyo. Hata hivyo, amesema nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar uchaguzi wake ulipaswa kurudiwa kwa kuwa hakuna mgombea aliyepata zaidi ya asilimia 50. Duru ya pili ya upigaji kura iliwahusu Saidi Mzee Saidi na Saidi Isa Mohamedi ambao ndio wagombea walioongoza kwa kura. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.